Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 29 na sura ya 30. Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, nayo furaha kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha kihistoria ambacho ni kitabu cha Samueli, moja ya vitabu vinavyotuonyesha kwa mara ya kwanza namna Waisraeli walivyoanza kuishi kwa mfumo wa utawala wa kifalme. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao watoto wako tunapata nafasi kuwepo hapa kwa ajili ya kusoma neno lako ile lenye uzima. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako, tunakushukuru Mungu kwa uzuri wako, tunakushukuru Mungu kwa hekima na utakatifu wako. Tunaomba ee Bwana neno lako lipate kutupa uzima na uhai, ili Mungu tuendelee kutiwa amani, tuendelee kupewa neema ya kuendelea kusimama sawasawa na utukufu wako. Tukinge na kila roho za maadui, neema yako itusimamishe katika uzima, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ambapo siku ya leo tutasoma ile sura ya 29 na ile sura ya 30. Katika sura ya 29 tutaangalia juu ya Daudi anaagwa na Wafilisti. Naam, lakini pia tutaangalia sura ya 30 ambapo tutajifunza juu ya vita dhidi ya Waamaleki. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 29 na ile sura ya 30.
Mlango wa 29. Basi hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao yote huko Afeki, nao Waisraeli wakafanya kambi karibu na chemchemi iliyoko Yezreeli. Nao mashehe wa Wafilisti wakapita mbele, mia kwa mia na elfu kwa elfu, naye Daudi na watu wake wakapita wa mwisho pamoja na Akishi. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakasema, Waebrania hawa wafanyani hapa? Naye Akishi akawaambia wakuu wa Wafilisti, Je, siye huyu Daudi yule mtumishi wa Sauli mfalme wa Israeli, ambaye amefuatana na mimi siku hizi, naam miaka hii, wala mimi nisione hatia kwake tangu hapo aliponiangukia mimi hata leo? Lakini wakuu wa Wafilisti wakamkasirikia. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwambia, mrudishe huyu apate kurejea mahali pake ulipomwagiza, wala asiende pamoja nasi vitani, asije akawa adui wetu vitani. Kwani mtu huyu angejipatanisha na bwana wake kwa njia gani? Je, si kwa vichwa vya watu hawa? Je, siye huyo Daudi ambaye waliimbiana habari zake katika michezo, wakisema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake? Ndipo Akishi akamwita Daudi akamwambia, aishivyo Bwana, wewe umekuwa mwenye adili, tena kutoka kwako na kuingia kwako pamoja nami katika jeshi ni kwema machoni pangu, kwa sababu mimi sikuona uovu ndani yako tangu siku ile uliponijia hata leo. Walakini hao wakuu hawakuridhii. Basi sasa urudi uende zako kwa amani, ili usiwachukize hao mashehe wa Wafilisti. Naye Daudi akamwambia Akishi, lakini mimi nimefanyaje? Nawe umeona nini kwangu mimi mtumwa wako muda wote niliokaa mbele yako hata leo, nisipate ruhusa niende na kupigana na adui za bwana wangu mfalme? Akishi akajibu akamwambia Daudi, mimi najua ya kuwa umwema machoni pangu kama malaika wa Mungu. Ila hao wakuu wa Wafilisti wamesema, huyu hatakwea pamoja nasi kwenda vitani. Kwa hiyo sasa amka asubuhi na mapema, wewe na watumwa wa bwana wako waliokuja pamoja nawe. Nanyi mtakapoamka asubuhi na mapema na kupata mwanga, nendeni zenu. Basi Daudi akaamka asubuhi na mapema, yeye na watu wake, kwenda zao asubuhi kuirudia nchi ya Wafilisti. Nao Wafilisti wakakwea kwenda Yezreeli. Mlango wa 30. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo.
Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akaulizwa kwa Bwana akasema, Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda, yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata, yeye na watu 400, maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Nao wakamkuta Mmisri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala. Nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu. Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku 3 mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe umtu wa nani, nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha, kwa sababu tangu siku hizi 3 nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, Je, wewe utaniongoza chini hata nilifikilie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikilia jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizozichukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawaponya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili. Wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, hao ndio nyara za Daudi. Kisha Daudi aliwafikilia wale watu 200 waliokuwa wametaka kuzimia, hata wasiweze kumfuata Daudi, wale waliowaacha wakae karibu na kijito cha Besori. Nao wakatoka nje ili kumlaki Daudi na kuwalaki hao watu waliokuwa pamoja naye. Naye Daudi alipowakaribia hao watu, aliwasalimu. Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakuenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitwaa tena, isipokuwa kila mtu atapewa mkewe na watoto wake, wawachukue na kwenda zao. Ndipo Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hizo nyara alizotupa Bwana, ambaye ndiye aliyetuhifadhi, akalitia mikononi mwetu lile jeshi lililokuja kinyume chetu. Tena ni nani atakayewasikiliza ninyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama lilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo litakavyokuwa na fungu lake huyo akae karibu na vyombo, watagawiwa sawasawa. Basi ikawa hivyo tangu siku ile na baadaye. Akaiweka iwe amri na agizo la Israeli hata leo. Basi Daudi alipofika Siklagi, aliwapelekea wazee wa Yuda rafiki zake sehemu ya nyara, akasema, Angalieni zawadi yenu katika nyara za adui za Bwana, yaani kwa hao wa Betheli na kwa hao wa Ramoth Negebu na kwa hao wa Yatiri na kwa hao wa Aroeri na kwa hao wa Sifmothi na kwa hao wa Eshtemoa na kwa hao wa Rakali na kwa hao wa miji wa Yerahmeeli na kwa hao wa miji ya Wakeni na kwa hao wa Horma na kwa hao wa Korashani na kwa hao wa Athaki na kwa hao wa Hebroni na kwa hao wa kila mahali alipozoelea Daudi mwenyewe na watu wake.